Aachwe Bwana Yesu Baraba. Mataifa yote yanasema aachwe Bwana Yesu. Kanisa la Yesu linasema aachwe Bwana Yesu. Nani anayesababisha Baraba aondoke? Ni wewe, ni mimi unayesema kweli. Utachomwa moto na injili ya uongo. Unayeamini uongo na kupindua Biblia, umempindua Mungu. Wako hata wengine watumishi unasikia ni walimu wanasambaza Biblia kwa watu, fukieni chini. Hao wanamuua Yesu, Baraba asimame. Haiwezekani. Baba, ninakushukuru na libariki jina lako na kulitukuza. Nasema ni asante kwa siku njema ya leo, kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya mbingu na kwa ajili ya neno na kwa ajili ya pumzi na kila kitu. Nikiendelea kuharibu mpango wa ibilisi na mpango wako ukiendelea kutimilika katika dunia hii na katika watoto wako katika jina la Yesu. Nakushukuru Mungu kwa yote na mengineyo. Nakushukuru hata kwa mataifa, hata kwa ajili ya wanaowaleta kila mmoja. Baba, neno lako lina nguvu, uwezo wako una nguvu. Nakushukuru, ninasema ni asante. Siwezi eleza, wewe wajua. Amen. Haleluya. Naomba tukae. Kuna wimbo unasema mwaka huu utapita kati yao. Kwa Farao tunapita kati kati yao. Kwa waganga tunapita kati kati yao. Mwaka huu tunapita kati kati yao. Wakubali wakati tunapita, tunapita kwa maana tunapita kwenye kila nchi tunapita. Waweke mipaka tunapita, wazue tunapita.
Mwaka huu tunapita katikati yao. Mwaka huu Mwaka huu tunapita katikati yao. Oh, tunapita katikati yao. Oh, tunapita katikati yao. Maadui wa kanisa tunapita katikati yao. Maadui wa nabii tunapita katikati yao. Oh, tunapita katikati yao. Oh, tunapita katikati yao. Mwaka huu tunapita katikati yao. Mwaka huu tunapita katikati yao. Oh, tunapita katikati yao. Oh, tunapita katikati yao. Wakipita kushoto, tunapita kulia. Wakipita juu, tunapita kwa chini. Wakipita kwa nyuma, tunapita kwa mbele. Oh, tunapita katikati yao. Oh, tunapita katikati yao. Mwaka huu tunapita katikati yao. Mwaka huu tunapita katikati yao. Oh, tunapita katikati yao. Oh, tunapita katikati yao. Wakivuka kulia, tunapita kushoto. Wakivuka kwa chini, tunapita kwa juu. Wakivuka kwa mbele, tunapita kwa nyuma. Oh, tunapita katikati yao. Oh, tunapita katikati yao. Mwaka huu tunapita katikati yao. Mwaka huu tunapita katikati yao. Oh, tunapita katikati yao. Oh, tunapita katikati yao. Iwe ni wachawi, iwe ni maadui, iwe ni shetani, iwe ni mizimu. Oh, tunapita katikati yao. Oh, tunapita katikati yao. Mwaka huu tunapita katikati yao.
Imba kwa kumaanisha, inakuwa hivyo.
Mwaka huu tunapita katikati yao.
Imba kwa kumaanisha.
Oh, tunapita katikati yao. Oh, tunapita katikati yao. Tunapita katikati yao. Mwaka huu tunapita katikati yao. Oh, tunapita katikati yao. Oh, tunapita katikati yao. Mwaka huu tunapita katikati yao. Mwaka huu tunapita katikati yao. Oh, tunapita katikati yao. Oh, tunapita katikati yao. Mwaka huu tunapita katikati yao. Mwaka huu tunapita katikati yao. Oh, tunapita katikati yao. Oh, tunapita katikati yao.
Haleluya. Wachawi utapita katikati yao. Ambao wataki kupata kazi utapita katikati yao, una kazi. Kwenye ujenzi wao utapita katikati yao, wanaona wanajenga. Wachawi, mapepo kwenye utumishi wako utapita katikati yao wakiungua. Wamekutukana, wamekudharau, utapita katikati yao kama mfalme. Walioweka vigeti vizuizi mbele yako kila eneo, utapita katikati yao wakishangaa. Haleluya, haleluya. Unajua Yesu kuna saa fulani wakataka kumsukuma kwenye pango, akapita katikati yao. Hata mimi aliniambia utapita hii tu katikati yao, na napitaga tu, au sio? Na wewe utapita katikati yao. Acha hofu. Tena ukipita katikati yao unakuta hata wanakusema wakikuona wanasema unapita. Hawezi, umeweza. Alikuwa huyu sio wa kuishi tena, unaishi katikati yao. Haupandishwi mshahara, umepandishwa mshahara wakiona katikati yao. Haufai kanisani, wanakuchukia, wataona unanyanyuliwa katikati yao. Hiyo ndio formula ya Bwana Yesu. Naomba tukae. Haleluya.
Kuna wimbo unasema hivi, awachwe Baraba na Yesu afe. Mnaufahamu? Eh? Mnaufahamu mzee? Nani anaufahamu vizuri? Wengi wao wasema asulubiwe, achwe Baraba na Yesu afe. Nani anaufahamu vizuri? Hata muumini nani anaufahamu vizuri? Za zamani Afe. Wengi wao wasema asulubiwe, awachwe Baraba na Yesu afe. Achwe Baraba na Yesu afe. Haleluya. Ngoja tuimbie kidogo. Imbia tu ukiwa hapo hapo. Ehe.
Aachwe Baraba na Yesu afe. Aachwe Baraba na Yesu afe. Yesu useme sababu gani na unakubali kufa juu yake? Ni wengi waseme sababu gani? Aachwe Baraba na Yesu afe.
Baba na Yesu achwe Baraba na Yesu
Aachwe Baraba na Yesu afe. Pendo la Baba wa uwinguni ni huruma yake kwa wakosefu. E Kristu, kumbuka mateso yangu, uache makosa, uache dhambi.
Bara. Asante, asante sana. Yesu afe. Wimbo huu unatia huzuni sana. Japo Yesu kweli alikufa, ilikuwa ni mpango wa Mungu. Lakini hata sasa dunia inasema awachwe Baraba na Yesu afe. Sitakubali. Sitakubali. Na ukisema Baraba afe, watu wanakuchukia, wanataka Yesu afe. Wangapi wanataka Yesu asife tena? Mbona dunia leo hii inataka Yesu afe? Haiwezekani. Tusiwe wanafiki. Mtasema Wayahudi walimuua Yesu, lakini dunia hii wamejaa Wayahudi sasa hivi, wale wabaya. Maana hata kuna Wayahudi wazuri, wako watu wana mapepo mabaya ya kumsulubisha Bwana Yesu. Sitakubali. Awachwe Bwana Yesu, Baraba afe. Aachwe Bwana Yesu, Baraba afe. Sema Bwana Yesu na Baraba. Ngoja nirudie. Yesu. Hebu tulia kidogo, tulia. Aachwe Bwana Yesu na Baraba afungwe. Ama namna gani? Kichwa cha somo aachwe. Haleluya. Nitaomba tuimbe wimbo namba 146. Haleluya. Neno la Mungu takata. Kuna wimbo unasema neno la Mungu takata, si ndio? Lakini neno la Mungu limechafuka. Sasa ni Baraba atoke, Yesu afufuke.
Na Yesu likifufuka neno lake mnaona uzima. Neno la Mungu takata toka mbinguni, ambalo moto na panga haziwezi kulishinda. Twakushika siku zote maishani na kufani, twakushika siku zote maishani na kufani. Waliotutangulia, waliokutegemea, wamekufia mashujaa, nasi tulio watoto twakushika siku zote maishani na kufani, twakushika siku zote maishani na kufani. Neno la Mungu takata, tukushuhudie nasi kwa neno tamu na tendo, kunako enzi adui. Twakushika siku zote maishani na kufani, twakushika siku zote
Yesu.
maishani na kufani.
Haleluya. Naomba tukae. Mtunzi wa wimbo anasema neno la Mungu takata. Kama takata basi kuna uchafu. Ha? Limechanganywa na uchafu. Lakini kichwa cha somo, awachwe Baraba na Yesu afanyaje? Nitasoma katika Injili ya Luka kitabu cha 23 mstari wa 8 mpaka wa 25. Tuangalie yaliyotokea kwa Bwana Yesu wakati ule. Haleluya. Nasema hata Herode alipomwona Yesu alifurahi sana, kwa sababu alikuwa akitaka sana kumwona tangu siku nyingi, maana habari zake akatarajia kuona ishara ifanywayo na yeye. Akamuuliza maneno mengi, yeye asimjibu lolote. Wakuu wa makuhani na waandishi wakasimama wakamshtaki kwa nguvu sana. Basi Herode akamfanya duni pamoja na askari zake, akamdhihaki na kumvika mavazi mazuri, kisha akamrudisha kwa Pilato. Basi siku ile ile Herode na Pilato walipatana kwa urafiki, maana hapo kwanza walikuwa na uadui wao kwa wao. Inaongea habari ambayo ni Bwana Yesu wakati anadhihakiwa, si ndio? Na kama hivi leo hii kuna ambao wanamdhihaki Bwana Yesu, unasikia? Lakini wewe ukikataa kumdhihaki hamuelewani, lakini mkimdhihaki mwaelewana. Mimi nasema tusielewane, sitamdhihaki Bwana Yesu. Haya ni mambo ya ndani sana. Na Pilato akawakutanisha wakuu wa makuhani, yani hao ni watumishi wa Mungu, na wakubwa na watu, akawaambia, mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba anapotesha watu, nami tazama, nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mliyomshtaki. Sasa Yesu anashtakiwa kwa wakuu wa makuhani. Mimi hapa ni kuhani. Sasa kuna kuhani wa aina mbili. Ni kama leo hii kuna makuhani wa uongo, Bwana Yesu asifiwe, ambao wanalikosoa neno la Mungu, wanaona halifai. Sasa Pilato akasema, mimi sioni kosa lolote, huyu mtu hakoseshi watu. Anaposema watu wasiabudu wafu, hakoseshi, yuko sawa. Anaposema hivi watu waombewe bure bila kuchajiwa pesa, yuko sawa, hana kosa. Sasa leo hii ukisema hivyo wanakuona unakosa. Pilato mwanadamu anasema hana kosa huyu aisee. Sikiliza. Wala hata Herode, kwa maana amemrudisha kwetu. Basi tazama, hakuna neno lolote alilotenda lipasalo kufa. Kwa hiyo nitamrudisha, kisha nitamfungua. Maana ilimlazimu kuwafungulia mfungwa mmoja wakati wa sikukuu. Wakapiga kelele wote pamoja wakisema, muondoe huyu, tufungulie Baraba. Unasikia? Naye ni mtu aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina iliyotokea mjini na kwa uuaji. Basi Pilato alisema nao mara ya pili, kwa vile alivyotaka kumfungua Yesu. Sikiliza. Lakini wakapiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe. Si ndio? Batiza kwa kikombe, batiza kwa kikombe, kumsulubisha. Ndio nawaambia. Akawaambia mara ya tatu, kwa sababu gani huyu ametenda? Ametenda uovu gani? Sikuona kwake hata neno lipasalo kufa. Basi nikiisha kumrudisha nitamfungua. Walakini wakatoa sauti zao kwa nguvu sana, wakitaka asulubiwe. Sauti zao zikashinda. Yaani wale watu ambao walitaka Yesu auawe zikashinda. Kama leo hii sauti za watu wengi ambazo zipo kiroho kusema kupinga ukweli zilivyo, lakini kipindi hiki ni kinyume, hawatashinda. Pilato akahukumu kwamba haja yao ifanyike. Bado Pilato anahukumu, lakini anakataa. Sasa ogopa, jaji anaona hii kesi si kweli, lakini analazimishwa. Ni kama vile mahakamani mtu anaambiwa na wakubwa wake, fanya hivi, hiyo ni mbaya, na wakati sio haki. Akamfungua yule aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina na uuaji. Yule aliyemkamata akamtoa Yesu amfanye watakavyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunajifunza kitu hapa. Dunia sasa hivi inamsulubisha Bwana Yesu, inamtaka Baraba. Kanisa asilimia kubwa katika dunia inamtaka Baraba, haimtaki Yesu. Hao watumishi wakati walikuwa wanasema Mungu, lakini hawataki ya Bwana Yesu. Sasa unaweza kuwa unasema Mungu, kumbe una miungu, na ndiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Imefika mahali tunajua watu wote kwamba Yesu ni mwokozi wa ulimwengu. Anasema okoka, nipe maisha yako. Leo hii Baraba anakuambia usiokoke. Ukiokoka unatengwa. Si umesikia? Hawa hawamtaki Yesu, wanamtaka Baraba. Haiwezekani, nitapita katikati yao dunia nzima kueleza Yesu anatakiwa na wanadamu. Watu wanamtaka. Ile alikufa, wamesahau ile alikufa tu kwa sababu imeandikwa. Sasa hivi anakuja kulichukua kanisa na injili itakwenda mbele na ukweli utafanyika. Baraba anakaa pembeni pembeni. Hata mimi nilikuwa nina Baraba, batizo ya kikombe, hajabatizwa Yesu, nikakataa kuingia mtoni, wazazi wangu walinipeleka nikapewa Baraba. Ndio maana nimekuwa shida mpaka nilipokuwa na akili nikamkataa Baraba, nikajazwa Roho Mtakatifu. Sasa unanielewa? Mbona mnashangaa? Aachwe Baraba na Yesu. Kanisa hili halitaki Baraba abaki tena. Halitaki kwa wazungu, halitaki kwa mataifa yote yote. Huo ndio ukweli. Na nimesimama na Mungu, nitapita katikati yao. Wale wanamtaka kwa Mungu watampata. Umenielewa? Unaweza kuona ngoja nikufundishe Yesu anavyokataliwa, Baraba anavyokaa kanisani. Baraba anakaa. Yesu ameanzisha huduma tano, inasimamiwa na mtume, si ndio? Mimi nikapata neema ya kuwa mtume, japo inabidi niweze kusimamia wengine, si ndio? Sio, unaelewa? Sasa amekuja askofu. Soma kwenye Biblia, kwani Yesu akuona askofu ndio asimamie? Ndio maana makanisa yanalogwa. Askofu hana huo upako, hana hiyo neema. Yesu anaangalia neno lake. Sasa Baraba, ndio wako wengine wanampenda Mungu, wanakuwa Baraba pasipo kujua. Let me tell you, watu wapone. Anasema nini huyu? Hata Yesu alitikiswa. Mimi sikutikisiki. Sitikisiki. Yani si act. If you want to try. Amesema mchungaji wa Dodoma, ametaja jina akasikia yanatoka. Wanajaribugi, wanafeli chini. Usiwe mnafiki.
Inasema hivi, usiabudu sanamu. Niabudu mimi niliyekuumba, tena ambayo umuoni katika roho. Wewe unaabudu sanamu. Baraba. Baraba. Hacha nikwambie, haya hata ukitafuta theolojia upati. Mimi sifundishwagi na theolojia wala sitaka nisome theolojia. Na nitapreach kila mahali kwa lugha yoyote. Sawa sawa. Watu wangapi wanampenda Baraba hapa? Si unampenda Yesu? Haya, Yesu anasema nimekupa bure, toa. Tazama madhabahu, tazama wachungaji wanavyompenda Baraba, wanamuua Yesu. Una 100,000 njoo nikuombee, wanamtaka huyo. Haiwezekani. Sasa ukisema kweli wanakuchukia. Sasa Pilato alikuwa elewani na Herode. Sasa siku alipokutanishwa pale na Bwana Yesu ili kumkataa yule neno, ndio Pilato akawa rafiki tena Herode. Sasa kwa mimi, wewe unakataa Yesu, hatuelewani. Wewe ndio uje kwangu tuelewane. Si wewe univute nyuma, I'm sorry. Na kama una ex utapinduka kwa nyuma kwa nyuma. Na kutia moyo. Baba yetu uliye mbinguni, lakini una Baraba. Bwana Yesu asifiwe. Sio tunaelewana? Mungu atusaidie. Mwokozi anakuja kwenye ulimwengu huu. Kwa nini anasema wengine nitawaambia siku ile siwajui, siwajui ni wanafiki nyie? Ha? Naambiwa usiabudu sanamu, unaabudu alafu unatumia jina lake. Mnafiki, toka hapa. Si unataka Baraba? Toka. Utaki kwenda kubatizwa kama yeye, utaambiwa toka, nenda na Baraba. Sasa ni kipindi cha Baraba kurudi gerezani, si Bwana Yesu tena. Sasa na wewe unapopokea hivyo utarudi gerezani. Usitishwe mtu roka baba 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 katika jina la Yesu, wala kimoja jioni mbele. Roho ananiambia ana Baraba huyo, anamuua Yesu, na watu wamuoni Yesu kwa sababu wanapewa huyu pepo, wanapewa huyu pepo. Alisema watakuja wengi watatumia jina langu. Wewe unafikiri atasema ni shetani? Utasoma. Sasa neno la Mungu si kweli, na Biblia imelihakikisha. Anasema lifuatwe ili lisibadilishwe, si ndio? Sasa Baraba amekuja hapo sasa kulipindua pindua. Aachwe Yesu, Baraba afuatwe, si ndio? Sasa utasema mimi namchukia kweli, yaani kweli kabisa, wakamwachia Baraba. Yesu alikuwa na wengine analia. Wewe una sanamu vipi? Wewe hutaki kuokoka vipi? Ukisoma Biblia inasema hivi, Yesu huyo alikuja yeye kuleta neno lake, watu walitaki. Sasa wakapiga kelele, msulubishe, msulubishe. Na kama leo anasema nini? Anasema nitasema tu hayo hayo. Umesikia? Maana sidhani kama kuna mtu anapenda kuchomwa. Unanielewa? Biblia inasema hivi, utoapo sadaka yako ni siri, ndivyo inatakiwa. Sasa mbona siku hizi ameuawa Yesu, imekuwa Baraba? Kuna risiti ya mwezi fulani ametoa. Unaona Baraba huyu? Alafu Bwana kumbuka, akumbuke, mwambie Baraba akumbuke, arudishe. Ala. Halala. Unajua sadaka yako ni ibada. Sasa sadaka za watu, ibada za watu zimekuwa za kuchezewa chezewa tu. Fungu lako la 10, mazao umevuna sijui gunia 10, unataka moja, umetoa fungu la 10. Ibada yako inafanywa 10,000 mara ya kwanza, sema 20,000. 40, ngapi waja? Mbona hamna anayeguswa na Bwana? Haleluya. Anayeguswa na Baraba ongeze. Sasa fungu lako la 10 linafanywa mchezo. Ndio maana utatoka umekauka. Sasa umeshaua Yesu, unamtaka Baraba ishe. Yesu nilinde, wakati wewe unaomba kwa shanga shanga kama marundorundo. Tuambiane ukweli. Wangapi wanataka Baraba afe? Wako Wangapi wanasema Mungu unasikia? Dunia mnasikia, mnataka Baraba abaki? Mnataka kusali kwa ishara ishara na kugawanya Baraba. Ndio wengi utakuwa sikujui, sikujui. Yesu hatacheka, mimi nakwambia. Hiki ni kipindi cha neema. Sikiliza haya nayokuambia. Eti Mungu amesema jisaidie na mimi nitakusaidia. Wewe imeandikwa wapi?
Saa kukata roho, mbona unaliaga? Nipelekee hospitali ya Korea na bado hutarudi. Haleluya. Zaidi kiboko India na bado hawarudi. Sio kwamba usiende hospitali, nenda. Hii yote ni mwanadamu anajitahidi kwa asiondoke. Asifanyaje? Hataki kuondoka. Acha Baraba. Acha nini? Bwana Yesu asifiwe. Sadaka. Nakuta mchungaji na yeye nimeshakuwa mwana wa Baraba. Zimekuja za chuma chuma. Jamani, mnamletea Mungu ni anatupa huko Baraba huyu. Anatupa ibada za watu, ana laana mbaya huyu. Atakuwa mweu. Sasa mmekuwa Baraba mengi, anaweza likawa linabii, anaweza likawa litume. Nikisema litume ina maana la giza. Lakini wa Mungu naita mtume. Mchungaji naita si lichungaji. Lingine limeoza. Kwa sababu linaharibu. Acha niseme hivyo ili anayesikia, anayefanya nyumbani sema aache ili apone, awe mchungaji. Sasa unasikia? Unakuta unajua hii Biblia niwaambie watoto wa Mungu, asilimia kubwa imekuwa kitabu cha Baraba. Yaani ni kuvunja kweli tu. Imekuwa sasa wanatumia kama kusanya kodi. Si kitabu cha maombezi tena, si kitabu cha mwongozo wa mbinguni. Haiwezekani, tutasema kweli Baraba ondoke. Wangapi wanakwenda mbinguni? Sasa ameandaliwa Baraba ili watu wabaki. Ndio maana Jumapili watu wengi wanaomba, lakini kwa Baraba. Kwa nani? Hapa mimi na waumini wengi sana, si ndio? Sasa Baraba akishakuja, tutatoa sadaka ya viwango, kila mtu 10,000 10,000, kila nyumba mpaka mtoto mchanga. Bwana kaniambia. Hebu sikiliza Baraba anavyotafuta pesa. Sasa wa Yesu anasema mtumishi wangu aniulize mimi nitafanya, asijisumbue. Sasa mabaraba yamejaa mpaka amekuwa matajiri kwa ajili ya kuibia watu, majinsi tu haya. Mimi nikuchaji wewe pesa alafu nitembee na gari itaniua. Na I'm sorry, sitaki hivyo na sijaumbwa hivyo. Sasa watumishi wengi afe wako kama wale makuhani. Tunafanya kazi ya Mungu, anachangisha watu nyang'anya. Yesu mwenyewe alikuta kanisa, akaingia sokoni, akaingia kanisa, hii haifai, haifai. Sasa wakasema huyu anapoteza watu. Na mimi nikiwaambia leo hii kanisa haifai, wanasema Nabii Abraham anapoteza watu. Haya, waende kusoma Biblia. Mimi sina kosa lolote mbele ya hakimu ya Mungu Bwana Yesu, ila wao ndio wana makosa. Sasa sisi wote tusimame tuseme Baraba afe, Yesu anyanyuliwe. Mwaka huu tutapita katikati yao, kwenye injili katikati yao, na utaona mambo yako. Watu wamefika mpaka wamechoka, sababu Baraba. Mnaandikwa na majina, watu wanampenda kutumikia Mungu. Mzee wa kanisa utakaa mtaa fulani, wewe utakaa Ngulelo, wale wanatoka Usariva, haleluya, wale wanatoka Simanjiro, andikeni majina yao na namba zao za simu, haleluya. Sikiliza nikwambie, nakwambia ukweli, maana ndivyo ilivyo. Mimi si mnafiki. Ndani ya moyo wangu umejaa ukweli, hamna marosirosi hapa. Wameniloga sana. Unamloga aliitwa na Mungu. Unamlaani Mungu aliyembariki, utajilaani wewe. Atapita katikati yenu. Kila mwaka katikati yenu. Kila siku. Yesu alifundisha na wanafunzi wake. Mimi nimepata neema kukaa naye. Na sasa naomba na nyie mfuate, msitaki kuwa kama Baraba. Tutapita. Wakubali wakatae. Tunakwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Baraba huyu wapi? Sadaka si ibada yako? Wewe ukitaka kumfanyia Mungu, si wewe mwenyewe umeamua moyoni mwako? Sasa kwa nini unapangiwa viwango? Baraba huyo amefufuliwa, Yesu anauawa. Iko namna nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sadaka ni siri yako, si ndio? Kwa nini wanaandika ripoti yako mwezi ukatoa ngapi mwezi ujao, alafu wanakuwekea listi kwenye kompyuta, wanaweka na formula ya kompyuta zinaitwaje?
Za kimahesabu 3 hajatoa wapi huyu? Excel. Unajua unawekewa Excel wewe. Bado mwezi huu inakuja 3. Hebron hajatoa miezi miwili. Ameiba fungu la Mungu. Unaitwa kanisani. Unajua umerudi nyuma sana kiroho. Ni hela yako inatafutwa. Baraba hawa. Sasa imetoka wapi? Baraba ndio wanatakiwa. Sasa dunia ikatae Baraba. Sikilizeni kweli, watu wabadilike, twende mbele. Nyumba hii ni ya Mungu, si ndio? Amesema ni mahali pangu pasali, si ndio? Wewe unafikiri kwa nini siruhusiki hapa Harambee? Sitaki Baraba hapa. Kama unataka kumtolea Mungu, iwe ni kiongozi, ni tajiri, mtu wa kawaida, toa hapo. Haone watumishi wa Mungu nataka kufanya hivi. Haleluya. Ukishakuja mbele na wewe unakuwa Baraba. Hata kama ni makamu sijui wa mfalme, Baraba amekuja chachi leo. Lakini unakuta mtu anampenda Mungu. Au sio? Amefundishwa maelimu ya kibaraba. Na anapenda kuwa Baraba. Utaomba Mungu niguse, atagusa nini wakati Baraba? Sasa imekuwa ni Mungu kuaibishwa, Mungu shida kwenye TV. Hey, wale 100 Bwana anawaingiza Baraba huyo. Kama kazi yake Mungu atafungua njia. Akienda kwenye redio tayari anafanya mpango, hata anagusa watu, vitu vinakwenda na watu watabarikiwa. Sasa watu wengi wanafanya kazi ya kuita jina la Mungu, na ikiwa ya michango inakuwa miungu. Hamuoni baraka, mwafilisika. Mtasema kwa jina la Yesu, mtaanza kunena mpaka mtakauka. Ni hamna kitu. Hakuna mabadiliko. Jamani vipi? Haya, umewekewa mikono mara ngapi na Baraba? Pokea neema ya Baraba. Haitwi Baraba, utaijuaje? Wewe si kajanja. Si umeisoma? Sasa inakuwa shida. Yesu anakuja siku kuchukua watu wake, watu wamekuwa Baraba, sugu wataki. Mefundishwa umekuwa Baraba kabisa. Umeharibiwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema hivi, hizi siku nimezipunguza, yamkini hata wateule watatekwa, si ndio? Mabaraba yameongezeka. Wewe kuna miujiza ya Baraba, dondoka, unatolewa mawe. Ukisoma Biblia inasema mnaenda katika roho. Wamekuja mabaraba mpaka wanadamu wanajiita wao ni Yesu. Ana miaka 2000 imepita yeye, hata miaka 40 hana. Wengine anakuwa anajiita ni mtume baadaye au nabii, anajiita yeye ni Mungu. Mungu amekuja, pigeni makofi Baraba. Na watu wana hey, Mungu amekuja huyo. Wapi wewe? Ukimwona Mungu utaishi. Yeah. Ameuawa Yesu Baraba. Haya. Wewe Biblia inasema mbatizo kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, si ndio? Sasa haya itafupishwa maji kwanza ni uongo, hujazamishwa. Baraba kuzamishwa yani kwenye maji tena mtoni. Wakasema maji tele, wakabadilisha maji tele, yani maji mengi. Watu wanaweka kwenye madramu na kwenye visima. Baraba nyie muache, na waeleza amenituma, mtubu maana anawapenda, mrejee mkaingie mtoni faster. Hiyo ni order. Huendi mbinguni bila kutoa hiyo Baraba. Biblia yako unasoma ni Baraba. Ibada zako yote ni Baraba. Kuwa na moyo wa kushuka, utaomba sana. Maana shetani na yeye ameandaa watumishi wake Baraba anyanyuliwe. Kipindi kile alifanikiwa kwa sababu ilikuwa ni kusudi la Mungu Yesu afe. Kipindi hiki ni cha mwisho, hataweza, mimi nakwambia. Lakini wako ambao wanataka kuwa mabaraba, ukisema ukweli hawakusalimii, wanakuchukia. Huyu mtumishi mbaya sana, mimi mbaya. Baraba. Unasoma Biblia kama mfano kuna karoka Baraba eh? Wewe unakuja ofisini mimi nikusamehe dhambi. Hey, bombe Yesu mbinguni wewe. Unaona Baraba anauawa Yesu ili usisamehe wewe. Mafundisho ya uongo, mapokeo. Haleluya. Sasa unakuta sasa hivi unashangaa kanisa linapeleka kesi mahakamani lenyewe kwa lenyewe huko na waumini. Mambo ya Mungu yanamalizwa na Mungu. Mambo ya Mungu unampelekea Baraba tena. Hii Baraba atawacheka nyie wana wa Mungu, hamna hizi. Utakuta ni ya wokovu. Sijui roho ya wokovu iko wapi? Badala serikali isaidiwe sasa na makanisa vitu vizuri. Nyie ndio tuna makesi kanisani. Roho iko wapi wa Bwana? Utajiita ni askofu, ni mchungaji.
Tunagombania vyeo, tunagombania makanda. Utakufa utakiacha hapa. Wewe chezea kazi ya Mungu. Sasa watu wataokokaje kama kanisa lenyewe ndio linatakiwa liwaombee watu wafanikiwe, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa watoto wa Mungu? Sasa kuna Prophet Baraba. Hataondoka kwako bila kumpa kitu. Siji bure mimi. Iko mahali fulani, ni mchungaji mgonjwa anaumwa mahali fulani. Akasema nikaletewa kesi mataifa huko. Ameniambia nimtumie limousine ya kuja kunichukua kunileta hapa. Limousine ile gari refu sana, pesa nyingi. Benzi ziko Marekani sana. Unamwambia muumini, mtumie limousine. Baraba mkubwa wewe. Ha? Hata wito wa Yesu huyo. Yaani akakae kwenye gari kali, huku tunasema kali ya mamilioni. Ije wakati mtu mwenyewe jamani hata gari hana. Unanipata? Sio ajabu hata mulo hana. Sasa injili imekuwa ya kibaraba, hatuitaki. Kesho tunasema na tunaendelea. Chukueni bahasha, kesho hakikisha unakuja na hela nyingi zaidi. Umesikia? Baraba hawa. Hata imekuja matangazo sasa hivi unasikia sehemu nyingine. Jumapili cha kwanza usisahau pesa yako, umesikia? Alafu inakuja kitabu cha kuandika, alafu ndo Bible. Baraba hawa. Si unaona hizo? Na watu ikishakufa unakubali. Ndio maana usishangae. Yesu akishawaona ndani yako, simama wewe wa milioni ngapi? Wangapi wanakuja hapa? Si tulisimama, mimi mwenyewe nimesimamaga hati. Lakini kabaraba kalivyoanza kutoka, nikaanza kuchukua. Msimsikilize huyo, ana mapepo ya utambuzi. Unajua huyu jamaa mbaya sana huyu. Aha, Yesu alikuwa anaanza kufufuka. Anafanyaje? Mtu mmoja akasema anatoa 200,000. Si mifuko 20. Kapigwa pepo akasema mifuko 200. Na hana hiyo hela atakoma. Uliahidi mbele ya Bwana, uliahidi mbele ya mbele ya nani? Ya Baraba. Sasa watu wengi nadhiri yako uliweka lazima uitengue. Ya Baraba usiitengue, ibaki hivyo hivyo, twende zetu mbinguni. Hatujakuja kufungiwa mashida hapa. Unajua unaweza kuwa unafikiri Jumapili unaenda kanisani unaenda kumsalimia Baraba. Ha? Unafanyaje? Wamama mbaki baada ya ibada, haleluya. Unajua mimi nashangaa sana. Mwanadamu hana bei. Hata ukimpeleka sokoni hauziki, hanaga bei. Lakini leo unaambiwa wewe ni gold, wewe unachimbwa huko, wewe unabondo bondo, wewe unaiushwa wewe. Wewe ni silver. Unasema nimepanda panda sasa. Mabaraba haya na anapewa nguvu zao. Umenielewa? Hii miujiza kweli makini. Unajua hata shetani anaona. Siku hizi mpaka kwenye Facebook unakaa, unaingia online, unaitwa fulani, jina lako nini, mnachati, tiriri, eho, haya account kwanza hiyo hapo. Hiyo weka kitu. Weka kitu ili Mungu kupitia sadaka yako ndio afanye, si ndio? Ngapi? Dola 400, 500. Sasa unashangaa mtu anaanza kubana, jamani ni nyingi, punguza. Anakuambia, basi ninapunguza 50. Utasema huyu ni Mungu tena huyu. Haya, alafu ukiweka, unajua Ulaya ukiweka hela, sasa hiyo unaona kwenye akaunti yako. Hata hapa si mnajua? Ndio unaangalia. Nimewambia shetani ameshuka Afrika ati. Amesha mama huko sasa ameshuka hapa, lakini kule ameshaweka mbegu zake. Sasa nitampindua. Baraba atafanyaje? Wengi ni wachawi. Vitu kwa mfano vile vile. Nchi itaponea wapi? Unajua hata serikali zinampenda Mungu, inatoa vibali, inalinda. Au sio jamani? Watu wabadilike waende mbinguni, lakini humu mabaraba yamejaa, yamefanyaje? Ukisoma kitabu cha Mungu anasema hivi, msichaji riba. Mungu anasema sio wewe. Benki inachaji riba, hiyo ni mambo ya Kaisari kama kawa. Sawa sawa. Sasa nyumba za Mungu zinajengwa kwa kwenda kuomba mikopo benki. Wakati Mungu anasema
Niulize mimi, sijaishiwa, ninafungua kusida kasi. Sasa makanisa ni ya Baraba, alafu Yesu ushuke, atashukaje kwa Baraba? Unataka kumuingiza Yesu kwa mapepo? Haji. Hata mtaweka jina la Yesu, mtapiga na vinanda, iu iu iu, haimvuti ng'o. Bwana Yesu asifiwe. Tumeimba wimbo neno la Mungu takata. Hebu nikuulize, wengi hatujalipokea chafu. Achwe Baraba. Imba hivi inapouma, imba. Imba alafu angalia leo vingapi umefuata. Angalia mwenyewe umehusika. Na uingie kutubu na kuacha. Achwe Baraba na Yesu. Kweli kabisa Yesu akauawa, nikabatizwa na kikombe. Yesu hakuwa na msimamizi mwanadamu, mwanaume na mwanamke, alikuwa na Roho Mtakatifu. Kweli haiwezekani. Hata mimi nilihusika, nikawa msimamizi wa ubatizo. Angalia baba yetu Yesu, msimamizi wake alikuwa Roho Mtakatifu. Mbingu zikafungwa, huyo ndiye mwanangu mpendwa. Mbingu hazifungwi kwa ajili ya watu wengi, kwa sababu Baraba. Ili shetani afanye kazi anatumia mwanadamu na Mungu vile vile. Mimi shetani anatamani nife. Siku nimeitwa, Yesu aliniambia nikiwa kule porini, aling'ata kidole. Ndio haya nayowaambia, na bado tunaenda hatua kwa hatua. Don't worry, tuko pamoja. Unaweza kuwa ni mwimbaji wa kwenye kwaya lakini ya Baraba. Lakini unakuta hata wanaimba hawajui wengine. Acha niwaambie ukweli. Haya nayokuambia ni ya Mungu, ukiyasikiliza twende, ukiyakataa shauri yako. Usione kanisani mahali pa kuja kuburudisha roho yako na sio kwenda mbinguni. Achwe bara. Hebu tafakari. Imba tu, alafu mimi nasema Yesu anasema Yesu aishi Baraba fe. Sikiza, uombewe kwa bure. Wengine wanasema haifai. Sasa na wewe unapokubali, na wewe umeshiriki kumuua Yesu, japo upendi, unadanganywa. Umesikia? Watu wanakaa kanisani kwa viwango. Wewe utatoa 2000, wewe lazima utatoa milioni 10, wewe lazima. Mungu ameniambia kwenye maombi kila mmoja atoe shilingi fulani ili tuweze kumjenga. Ni lazima, ni lazima. Nawaambia ni lazima. Hamna hofu ya Mungu, ana hofu ya Baraba. Na watu watajua, heri yenu ambao wamefunga masikio na macho. Unajua kazi yako utalipwa mbinguni. Sasa wengine watashangaa umepata neema ya kuingia mbinguni. Mnamkumbusha, atakwambia sikuijuaga mimi. Aachwe nani? Na nyinyi mnasema hivyo? Aachwe nani? Imba. Yesu Baraba. Dunia yote inasema aachwe Bwana Yesu Baraba. Mataifa yote yanasema aachwe Bwana Yesu. Kanisa la Yesu linasema aachwe Bwana Yesu. Nani anayesababisha Baraba ondoke? Ni wewe, ni mimi unayesema kweli. Utachomwa moto na injili ya uongo. Unayeamini uongo na kupindua Biblia, umempindua Mungu. Wako hata wengine watumishi unasikia ni walimu wanasambaza Biblia kwa watu, fukieni chini. Hao wanamuua Yesu, Baraba asimame. Haiwezekani. Mdomo upo, nguvu ipo, uwezo upo, mamlaka yapo. Message itafika na nguvu ya Mungu itakukutia, itakubadilisha. Ungekuta hakuna mchawi anaingia nyumbani kwako, mimi nakwambia. Ungekuta hamna nuksi, hamna laana, nakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Unawekewa mikono na Baraba, utapokea roho ya Baraba. Imba, aachwe Bwana. Na mbingu inakusikia, inakusikia, inakusikia.
Wengi sijaona siku nyingi. Ni kweli, itoke rohoni mwako, itoke rohoni mwako. Mimi nakwambia utaona baraka za Mungu. Bwana Yesu Hebu tulia. Wengi wao wasema asulubiwe. Sasa hivi awachwe Baraba na Yesu afe. Mbona itakuwa ni kazi gani Mungu amefanya? Kazi ya bure. Mwanaye wa thamani sana, damu yake imemwagika msalabani, amekufa ili tukapate kwenda mbinguni. Lakini wako watu hawana uchungu, wana roho ngumu sana na mioyo migumu waliopewa na shetani, na wakaambukiza watu katika vyumba vya ndani. Watu wamekuwa na mioyo migumu, hata wataki habari za Bwana Yesu, watang'ang'ania mimi ni mfuasi wa Bwana Yesu, kama wale makuhani wa kipindi kile wanajifanya wana Mungu, anawapoteza watu, anawapoteza watu. Unajua iko hekima ionekanayo machoni pa wanadamu ni nzuri sana, lakini kwa Mungu ni wapumbavu watupu. Isiwe kwako hivyo. Ni mtoni Baraba ondoke. Ukisema una dini ya mama yako utabaki na Baraba wako. Baraba anarudi gerezani. Unanielewa? Aachwe Bwana Yesu. Itoke ndani ya moyo wako. Bwana Yesu. Wasitubadilishie neno la Mungu, hatutaki Baraba. Tulia. Sauti hiyo isitoke, isiondoke moyoni mwako. Ndivyo utafakari uone tulivyopotezwa. Haifai. Lakini nalogwa, wananiendea mpaka kwa kuzimu kunishtaki kwa shetani, wakanishtaki tu wala sitakohoa nikohoi. Nakwambia ukweli. Haiwezekani. Simama, ukimpenda Mungu naye atakupenda. Ukimwamini 100%. Oh, sasa mimi namwamini Mungu wangu 100%. Una Baraba, hakuna ushirikiano na Baraba. Ha? Yako mambo mengi. Ninaomba tusimame. Achwe Baraba, achwe. Yawezekana umetoa sadaka zako sana za kumuua Bwana Yesu na uchumi wako ukafa. Ili ufunguliwe toa milioni. Ha? Tumetoa sadaka sana za kuandika majina, tuasubiri na risiti. Sasa nyumba ya ibada haijakuwa shop. Umenielewa? Panapigwa makofi lakini ni kwa Baraba. Kwenye ulimwengu ndio unasema neno la Yesu life, la kutoa bure, life, mpango yake iharibike, ubatizo wake uharibike, uharibike, na watashika Biblia hizi hizi. Ole wao. Kama ulikuwa hujui ukatubu. Tutaomba sala ya toba. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote, hata pale ambapo nilishiriki kumuua Yesu na kumuinua Baraba. Baraba kuanzia sasa hivi akafungwe gerezani katika ulimwengu wa roho. Neno lako Mungu nalikubali. Nilikula Baraba, moyo wangu ukaharibika, nikawa nina mchanganyiko, nikawa kama nilivyo. Ninashukuru neema yako Mungu na neno lako, kwa sababu unanipenda. Oh, asante Bwana. Uandike jina langu kitabu chako cha uzima wa milele. Unitakase, unitakase. Nilikuwa mjinga. Tazama, hata Pilato aliona Bwana Yesu hana kosa. Oh, lakini ilikuwa ni kusudi lako asulubiwe. Kipindi hiki cha mwisho hatasulubiwa Yesu tena. Baraba asulubiwe sasa, na asifufuke na aangamie kabisa. Aachane na roho zetu, aachilie ulimwengu huu.
Aachilie na wafuasi wake, najitenga nao katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Katika jina la Yesu ninaondoa mapepo Baraba, potea kwenye maisha ya watoto wa Mungu. Majini, maimuna, maserafi ya kuzimu ninayaua yote. Nguvu zao kwenye anga naziteketeza kwa damu ya Yesu. Ninarudisha vyote ambavyo Baraba ulikuwa umeiba. Rudisha! Rudisha! Rudisha kwenye ulimwengu wa roho. Ninakulipa damu ya Yesu, achilia. Kuna watu wanataka kubalika, kuna watu wanataka kusonga. Baraba anasema alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya, alikuchukia we Yesu. Nafuta kama kuhani wa Mungu kwa niaba ya madhabahu hii, kwa jina la Yesu kawe huru. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninaharibu kwa jina la Yesu uchawi unaokutembelea. Kuna watu wachawi wanatembea kwenye nyumba zao. Sasa usione wanatoka hivi hivi, wanaweza kuiba. Yamkini labda unatakiwa una makochi, labda uwe unatakiwa na mashuka mazuri, wanaiba, wewe utakaa uyapate. Mambo ya kiroho wanaona kwa jina la Yesu, au mipango yako ambayo utafanya kesho au wiki hii, wanaiba kwa jina la Yesu. Wachawi wote kwa damu ya Yesu, nguvu zao zinazotembea kwa nyumba yenu, achia. Uchawi wa kwenye nguo, uchawi wa kwenye vyakula, uchawi wa mashamba, uchawi wa uzeni, uchawi wa kukabidhiwa, uchawi wa kununua, uchawi wa kulishwa, wote utoke kwenye maisha yenu. Uchawi wa kutumikishwa usiku, uchawi wa kutumikishwa, uchawi unaofuatilia nafsi yako, uachie katika jina la Yesu. Nyosha mikono. Kila mwenye biashara, naomba jitahidi, angalia huku mbele, hata ukiona kidole. Kwa damu ya Yesu, kazi yako kuanzia sasa. Yuko mtu anafunga kidole huku huku chini huku, ana nguvu fulani, naivunja kwa damu ya Yesu. Uchawi wa irizi, uchawi ulioteka nafsi yako, uchawi unaokufanya hauwezi fanya lolote, huna maamuzi, uwe mwisho sasa. Uchawi unaotangulia hata kwenye cheo chako, uliotumwa na wanadamu wakakaa, ninawaporomosha, ninawaporomosha. Uchawi unaofuatilia migodi yako, ninawaporomosha. Uchawi unaofuatilia ukurugenzi, ubosi wako, umeneja wako, ubunge, udiwani, ninautoa. Uchawi unaofuatilia kila mtumishi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ondoka haraka, ondoka. Binti niliyemfungua hapa, kulikuwa kuna uchawi pia unamfuatilia kwenye huduma yake, asije akanyanyuka, asije akanyanyuka. Na wengine waondoke wote haraka. Hakuna kitu kibaya kama uchawi. Unajiona unaweza ukapumbaza, unajiona umeridhika. Uchawi uhame. Uchawi wa kuogeshwa uondoke. Uchawi ulionunua uondoke. Uchawi uliochanjiwa utoke wote. Uchawi wa ukoo wenu. Kuna watu wameolewa kichawi, wakatolewa na mahari, wakaozeshwa kwa watu waliokufa. Ondoka, achiliwa. Uchawi wa majini, uchawi ule mkubwa wa anga la juu, ninauvunja kwa damu ya Yesu. Uchawi unayeloga jina lako, uchawi unaotikisa afya yako, kwamba ataumwa tu, atakufa, tutamchukua. Nawaambia utapita katikati yao ukiwa mzima. Kuna watu wana hofu na mashaka, nasema hivi, utapita katikati yao kwa kinywa cha nabii. Ndivyo ilivyo kwa jina la Yesu. Iwe unasimama ofisini, wanakaa nyuma yako, wengine wanajifanya na kusalimia, mimi nakwambia wataanguka chini mbele yako, wengine paa, na watasema mchawi wewe. Uchawi unaotesa, uchawi wa ajali, uchawi wa vifo. Kuna uchawi wa kuhakikisha unakufa, vitu vinakufa. Sasa ninasema hivi, kwa jina la Yesu, uachilie wote. Unajua, fungua masikio yake. Angekuwepo Yesu siku nyingi, watu wanamuona Yesu anaonekana kila mahali, Baraba asingeweza. Sasa Baraba anapokuja watu wanateseka. Mtaomba, mtaenda kanisani, mmekwenda kwa Baraba, walozi, wachawi. Utawekewa mikono na Baraba. Bwana Yesu.
Yesu asifiwe. Unajua, ngoja nikwambie kitu kingine. Yesu akasema hivi, mbwa mwitu msiwasikilize. Sasa mwanadamu akiwa na Mungu ndani ya moyo wake ni Roho Mtakatifu anakaa, na katika ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu ndio anakaa, anashuhudia kazi ya Mungu. Sasa baadaye mwanadamu akiacha ya Mungu, au kama ni mchawi, yeye kwenye mwili wake anakuwa na nyoka ndani ya moyo. Sasa nyoka kwenye ulimwengu wa roho sasa anakuwa ni mbwa. Mbwa ndio inahubiri. Mbwa apeleki mtu mbinguni, anakuwa na mikono minne wa 1000. Wewe umekuwa silver, njoo, ndio mbwa hawa. Hawajakuongoza. Lazima pape peupe, vilivyofanywa gizani peupe. Sio wakati kila mtu akienda tu na wachawi wana viburi na kuendea Loliondo au utakoma. Mimi nakwambia utapita katikati yae. Ahachwe Bwana Yesu bara. Mataifa yote yanasema ahachwe Bwana Yesu. Kanisa la Yesu linasema